Ya Nuhu innahu laisa min ahlika, Nuhu inna waladaka hadha laisa min ahlika alladhina wa'adtuka binajatihim, ambao nilikuahidi wataokoka. Huyu hayumo, liannahu kafirun wala wilayata baina almu'mini walkafir. Innahu amalun ghairu salih, huyu mtoto wako amefanya matendo siyo mazuri ya kumfanya aokoke. Innahu amalun ghairu salih. Kuna jumla ya maneno yaliyokadiriwa, maneno yenyewe inna amalahu, hakika ya matendo yake sayiun ghaira salih, siyo matendo mema. Na haokolewi mtu kwa sababu baba yake mtume, wala haokolewi mtu kwa sababu mumewe mtume, wala hatopata pepo mtu kwa sababu mumewe shekhe, wala hatopata radhi za Mungu mtu kwa sababu mwanawe shekhe. Kila mtu atabebwa kwa matendo yake, kila mtu atabebwa kwa amali zake. Ndivyo ilivyo, eh? Kila mtu atabebwa kwa amali zake. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu. Hutaulizwa alilofanya mwingine, labda wewe uwe mshawishi, utakuja kuulizwa kwa ushawishi wako, lakini yake mwenyewe yake mwenyewe na ya kwako ya kwako mwenyewe. Kwa hivyo huyu kijana amalun ghairu salih, amefanya matendo sio matendo mazuri. Pana tafsiri za wana wazuoni hapa nyingi, lakini tunapita hiyo, eh? Ziko tafsiri nyingi, hata hizi za kusema kwamba alikuwa mwanawe kweli, ziko tafsiri nyingi hapo, eh? Zipo tafsiri zinasema hakuwa mwanawe wa kumzaa yeye, ziko tafsiri hizo. Ziko tafsiri hata za kusema kwamba huyu alipatikana kwa mchepuko. Hayo siyo mazuri. Kwa sababu gani? Ile mama yule alifanya nini kule? Wakhanata huma, eh? Wakafanya khiana kuwafanyia mume zao, mke wa Lutu na mke wa nani? Dharaballahu mathalan mraata Nuhin wa mraata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina as-salihaini. Kilichotokea nini? Fakhanata huma falam yughnia anhuma min Allahi shay'a. Kule kuwa wake wa bwana mitume hakukuwasaidia waokoke na adhabu. Waqila dkhula nara ma'a dakhilin. Acha kujivunia Uzanzibari, kuswali hutaki. Ukiulizwa hapa, sie dini imekuja siku nyingi bwana, wacha ije siku nyingi, wajivunie wanaoifata. Soma bwana, wewe umjue Mola wako. Ah, si hapa si wageni wa kusoma bwana. Hapa si bwana, elimu imekuja bwana, imekuja na mjukuu Saidina Ali bwana. Wewe unajua chochote kuhusu swala yako? Tumefahamiana, eh? Ingekuwa fahari hiyo hata kina Abu Jahali wamezaliwa na mtume hivyo, alafu mji wa Maka wao wote uongo. Tayib, anazungumza hivyo Mwenyezi Mungu, innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih, huyu amefanya matendo siyo mazuri, ndiyo yaliyosababishwa kugharikishwa kwake. Fala tasal, usije ukaomba. Fala tasalni, usiniombe mimi, ma laisa laka bihi ilmun, kuomba jambo ambalo huna ilmu nalo la kutaka huyu haokoke, hastahiki. Fala tasalni, usiniombe, usinitake, ma laisa laka bihi ilmun, ay la tatlubu minni amran la ta'lam Hujui wewe aswawabun huwa am ghairu sawabin. Inni a'idhuka, Nuhu, nakupa mawaidha, antakuna minal jahilin, usije ukawa miongoni mwa wajinga. Maneno haya hayafahamishi Nuhu ni mjinga, eh? Anapewa nasaha ili asije akawa miongoni mwa wajinga. Tumefahamiana jamani? Tayib, ai unabbihuka wa ansahuka khashyata, kwa kuchelea, antakuna minal jahilin, usije ukawa katika wajinga. Qala fi tashil walaysa fi dhalika wasfun lahu biljahli. Maelezo haya yasije yakafahamika kwamba tayari Nuhu alisifiwa ujinga, bal fihi mulatafatun wa ikram, bali ndani ya maneno haya kuna upole wa Mwenyezi Mungu, lutufi ya Mwenyezi Mungu na ikramu ya Mwenyezi Mungu, na kupa ili angalizo isije ikafika mahala ukawa katika wajinga. Tunafahamiana? Qala rabbi, Nuhu akarudi kwa Mola wake akasema, ewe Bwana wangu, asili yake ya Rabbi, ewe Bwana wangu, inni a'udhu bika, nataka hifadhi kwako, najilindiza kwako, an as'alaka, kuja kukuomba jambo, ma laisa li bihi ilmun, jambo ambalo mimi sina ujuzi nalo, wa illa taghfira li, na kama hukunisamehe kwa hili ambalo nilishaanza kulizungumza, watarhamni, na kama hukunirehemu, akum minal khasirin, ya Rabbi, bila shaka nitakuwa katika waliokula hasara. Naomba rehema zako, naomba msamaha wako. Nuhu alayhi salam hajakosea, lakini aliomba kwa maelekezo tu aliyopewa na Mola wake. Anarudi kutadharai kwa Allah subhana, naomba msamaha wako ya Rabbi. Watu wanaojua haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe tusiojua haki ya Allah, leo unakufuru hili, kesho unavamia lile, kesho kutwa unafanya balaa lile, hata wasiwasi huna, kama kwamba una uhakika wa maisha na mipango fulani, utaishi mpaka miezi fulani vile, huna wasiwasi. Subhanallah. Tumalizie hapo, wa illa taghfira li, kama hukunisamehe, watarhamni, na kama hukunirehemu, akum minal khasirin, ntakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Qila, ndipo pakasemwa, ya Nuh, ewe Nuh, ihbit bisalamin minna, shuka katika jahazi hili ukiambatana na amani na salama zinazotoka kwetu sisi. Pia wanawazuoni wanasema aya hii na maneno haya yanamhusu kila Muislamu aliyokuwamo ndani ya jahazi ya Nuhu, naye ameambiwa hivyo hivyo, shuka katika ardhi kwa mara nyingine ukiwa umeambatana na nini? Maasalami min Allah, pamoja na amani zinazotokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu mtu anajifaharia salama yangu, amani yangu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa salam. Bisalamin minna, aihbit mina safinati bisalamatin wa amni wa barakatin alaika, na baraka unashuka nazo zikiwa juu lako. Sisi tumekuja duniani kwanza tuna amani kutoka kwa Allah subhana. Tumekuja duniani tukiambatanishwa na baraka. Vipi leo bahari isivue? Vipi leo mvua isiwepo? Na tumekuja na baraka. Vipi leo ardhi ionekane imechoka? Kwa nini ichoke? Tayib, anatuambia hivyo mwenyewe subhanahu wa ta'ala, wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'aka, salamu hizo na baraka hizo ziwe pamoja na wale umma ulio pamoja nao katika jahazi. Anaambiwa Nabii Allahi Nuhu, Wa ummatun, wa umamun ndio wa umamun, na ziko nyumati zitakazozaliwa baada ya kushuka katika dunia zitakuwa makafiri. Sanumatiuhum, na wao tutawapa starehe zao za dunia. Hata wale watakaozaliwa tena wakakufuru, sanumatiuhum, tutawapa na wao starehe. Thumma yamassuhum, sio kisha itakuja kuwakamata minna, kutoka mbele zetu, adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Allah inaimalizia kisa kwa kusema tilka min ambail ghaibi. Habari hii ya Nuhu ni habari za mbali sana, sio za jana na juzi. Min ambail ghaibi, ni katika habari za mbali mno. Ay hadhihi alqissa wa ashbahiha wa ay hadhihi alqissatu wa ashbahuha, na mfano wa kisa kama hivi, min akhbari alghuyubi asalifa, habari za mbali zilizotangulia, allati lam tashhadha, wakati zikitokea Muhammadi hukuwapo, hukuzishuhudia. Kuzielezea leo maana yake ni hoja na ni dalili ya kuwa wewe ni mjumbe wetu. Nuhihi ilaika, lakini tunakufahamisha habari hizi kwa maana nuallimuka biha, tunakufahamisha ya Muhammad biwasitati lwahyi, kwa kupitia wahai. Ma kunta taalamuha, wewe Muhammad hukuwa unazijua. Anta, wewe Muhammad, wala qaumuka wala ummati Muhammad hawakuwa wakizijua, min qabli hadha, kabla ya kuja kisa hichi kupitia katika Qur'an. Fasbir, matatizo yanayokufika Nuhu yalimfika, matatizo yanayokufika Hudi yalimfika, matatizo yanayokufika na Saleh yalimfika, matatizo yanayokufika Lutu yalimfika na wengine. Fasbir, wewe kuwa na subra, pigania kuitangaza dini ya Mola wako, simama na wafuasi wako katika kuipigania dini ya Mola wako. Innal aqibata, hakika ya mwisho mzuri, matokeo mazuri, lilmuttaqina. Mungu anasema hayo Mungu amewaandalia wacha Mungu peke yao, ndio watakaokuwa na mwisho ulio bora na mzuri, kama ilivyokuja katika Suratul Hijri. Mtukufu anatuambia innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin. Wanazaana ma fi sudurihim, watu wa peponi hao. Allah anasema zile chuki chuki ndogo ndogo zile, unajua hata ukiwa mcha Mungu hapa duniani binadamu haukuachi na wewe, viko vichuki chuki. Sasa lakini wakati wa kuingia peponi Allah anasema wanazaana ma fi sudurihim min ghillin, vile vijimfundo mfundo vile, ikhwana, watakuwa ndugu kabisa, ala sururin, wawe katika makochi bora kabisa, mutakabilin, hali ya kuwa wameelekeana, wanaenjoy, wanastarehe, la yamassuhum fiha nasabun, hawatapata tabu yoyote, wama hum minha bimukhrajin, wala humo katika pepo hawatatolewa. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kupata haya mpaka uwe na sifa gani? Fasbir, kuwa na subra ya kuacha zinaa, kuwa na subra ya kuacha ulevi, kuwa na subra ya kuacha unga, kuwa na subra ya kuacha bangi, kuwa na subra ya kuacha kusema uongo. Subra katika machafu yote acha, alafu uwe na subra ya kushikamana na taa ya Mwenyezi Mungu. Mungu anatuelekeza kwamba fasbir innal aqibata lilmuttaqin. Naomba nivumiliwe hapo, nimezidisha dakika, nisamehewe insha Allah, kwa sababu tulikuwa tunataka kesho tuje kuanza kisa cha mtume mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.